Kweli mabaya yakikuangukia yanakuangukia kweli kweli. Master Gamondi ameachishwa kibarua na klabu yake ya Yanga, lakini huwezi amini TFF na wenyewe wamepigilia msumari pale pale kwenye kidonda kwa kumpiga nyundo ya mechi tatu mfululizo, huku akimpiga na adhabu ya shilingi milioni 2 mara baada ya kumpiga kocha msaidizi au kocha wa magolikipa wa timu ya Singida Black Star kipindi ambacho wanacheza mechi yao huko Zanzibar, mechi ambayo iliisha kwa Yanga kushinda goli 1. Kuna video mjongeo ambayo ilionekana Master Gamondi akiwa anamgaragaza ngumi kocha huyo wa magolikipa wa Singida Black Star na kumwangusha chini mara baada ya mechi kwenda half time. Hiyo video imewapa nguvu TFF kuweza kumpiga lungu hilo Master Gamondi. Lakini kuhusiana na adhabu naisi imeshapotelea pwete, lakini kuhusu adhabu ya pesa hiyo atalipa hata kwa kutumia Azam Pesa. Lakini Master Gamondi anaondoka akiwa na mengi ambayo yanawapa maswali watu wengi, lakini pia yeye mwenyewe ukiangalia vitu vingi alivyokuwa anavifanya nje na ndani ya uwanja ni tofauti na ambavyo ukimwangalia akiwa amesimama. Ni kocha ambaye unaweza ukamuona kama hana neno, ni mtu ambaye hana mambo mengi, lakini ni kocha ambaye kiundani zaidi ni mgomvi na ni mkorofi sana, alafu ni mtu ambaye hapendi kuonewa, na ndo maana hivyo vitu vyote unaviona. Na si mara ya kwanza kukifanya hicho. Master Gamondi alishafanya sana hivyo, vurugu alishazifanya sana, watu kupigana nao, kurushiana maji, alishayafanya sana hayo. TFF raundi hii hawajamwacha salama. Ameondoka, lakini ameondoka na adhabu juu. Yale yale yaliyotokea kwa kocha wa Taifa Stars kufungiwa na shirikisho la CAF la mpira Afrika, yani kwa maana ya CAF, lakini pia TFF na wenyewe kumpiga rungu la kumwacha pembeni kwa ajili ya kutengeneza kikosi cha Taifa Stars. Ndo haya haya yaliyotokea leo kwa Master Gamondi, naye klabu yake kumpiga chini, huku TFF na wenyewe wakiendelea kukazia pale pale kumpiga misumari ya moto kweli kweli. Hii ni bahati mbaya kweli. Kati ya makocha ambao wamekuja Tanzania wamefanya kazi kwa mafanikio, lakini wameondoka kwa mambo mengi na vitu ambavyo havieleweki, basi ni Master Gamondi. Mimi naamini alistahili kujitengeneza au kuitengeneza brand yake na ili kuweza kuondoka akiwa na heshima kubwa kama ambavyo aliondoka Profesa Nasreddine Nabi. Nabi aliondoka huku mashabiki wakiwa wanalia, wakiwa wanaumia kwamba anaondoka mtu ambaye alitengeneza klabu, mtu ambaye hana neno. Leo hii Master Gamondi ameondoka, lakini ameondoka akiwa ameacha madudu kibao huku nyuma. Hata historia yake aliyoifanya akiwa Yanga sidhani kama itakumbukwa kwa ukubwa huo, hususan pale ambapo huyu kocha mpya ambaye wamemsajili Yanga akaja kufanya maajabu. Basi Master Miguel Gamondi atasaulika vibaya sana. Tujifunze, unapokuwa kwenye ofisi au unapokuwa sehemu ya kazi, fanya mema, kwa sababu huwezi jua kesho yako itakuweje au ni kipi ambacho kitakutokea huko mbeleni. Kwa heri Master Miguel Angel Gamondi, kwa heri kocha wa mpira.